Allahu Akbar, mpaka vitu vinadondoka sasa.
Haikatai eh?
Haikatoki.
Eh. Basi mimi naungana na wenzangu hapa kama mnavyonifahamu kama Mr Beneficial Chalia Arusha. Mimi nimefurahi kuwaona hapa kati na niendelee kuwashukuru kwa sababu tumekuja kulizindua hili movie letu ili lije huko duniani muweze kulidekeree. Kwa hiyo mfanye mafrekeche uzima mtimbe pale kati Mlimani City. Tunawategemea sana kwa sababu bila nyinyi si hatuwezi fanya kitu chochote. Huyu jamaa hapa anatuambia ametoka kutumiwa message kutoka Brazil. Lakini itabidi niichunguze hiyo message. Onyesha hiyo message hapa.
Ni email, sio message, email.
Email.
Yeah.
Haikatai. Basi kwa namna pekee nipende kuwashukuru jamani, na sisi kama director alivyotoka kuongea hapa, tunazidi kuwaomba support. Mmekuwa mkinionyesha support kubwa na pamoja na wenzetu kwenye comedy, na tunaendelea kuwashukuru. Mnazidi kutupa mashavu. Watu wanazidi kubless, kazi zetu zinasogea huko mbele.
Mbele mbele ya.
Nawashukuru sana. Kwa hiyo mambo yaendelee kusogea mbele mbele yao. Wanji wanji cheche, tutoboe maisha na maisha yazidi kuendelea. Mimi sidhani kama nina mengi sana ya kuzungumza zaidi ya kuambia haikatai, maisha yaendelee kusonga, tupambane hela yote. Asante kwa swali lako. Kitu cha kwanza labda niseme ni kwamba ni kweli watu wanakuaga on top na baadaye wanarudi tena wanaanguka. Na ndo maisha yalivyo. Na siku unakuwa na hela na kuna siku hauna hata kumi. Lakini cha msingi ni kwamba ni kuendelea kujiwekeza. Kujiwekeza kwa namna ya kwamba kuendelea kuwa mbunifu, kukubali kukosolewa, kutokulala, kuwa committed. Ninao timu nzima hapa timamu kama mnavyomuona uchalia hapa. Gegwara. Tulia hapa. Kwa hiyo tunaendelea kufanya mambo yazidi kusogea mbele. Kikubwa ni kuwa committed na kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu comedy ni kitu ambacho unatakiwa uwe ulete kitu cha tofauti kila siku. Kwa hiyo mimi nadhani Watanzania waendelee kutusubiri, kutupokea kwa namna hiyo hiyo. Mimi na kitu kingine ni kwamba kuendelea kumwomba Mungu, kwa sababu sio kwamba haya mapokeo mimi sikuepogi. Muda mwingi nilikuwa na karakta nyingi sana tangia nimeanza kufanya uinjilisti. Wengine mlikuwa mnaniona nilikuwa mwinjilisti Masai, lakini juzi nikajidanya hapa nikawa Chalia Arusha. Kwa hiyo watu wamezidi kunipokea huko kati na ninazidi kuwapigia masaluti. Mungu aendelee kuwapa mabareti, maisha yaendelee, muwe mapirate, mpambane hela yote, muendelee kunidekerea huko kwenye mavitu, na mimi nawaahidi ya kwamba hatutawaangusha. Na mimi kama nikiwaangusha na mimi mniangushe, ila mkiniangusha naenda Arusha.
Habari zenu, natumaini kwa majina na kwa matendo mnanifahamu. Mimi bwana, leo sina mengi sana kuzungumza na ninyi, ila kikubwa cha kwanza naweza kusema ni shukrani za dhati sana zifike kwenu. Media mmekuwa watu muhimu sana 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 kwenye mchango wa wasanii, hasa kwa wasanii ambao wanajielewa na wakaamua kuzitumia media vizuri. Tumekuwa tukishirikiana na mmekuwa mkitoa sapoti kila uchao, kila tunapowahitaji mmekuwa mkitoa sapoti. So nikirudi kwa upande wa mashabiki na kuizungumzia Sema kidogo, jamani, tafadhali tunaomba mchango wenu. Bado hatujafikia huko wa kufanya movie kubwa zaidi na zenye mabajeti makubwa zaidi, lakini ninyi ndo mnaweza mkasababisha tukafikia huko na tukafikia malengo. Kikubwa tu niwaambie kwamba habari ni nzuri, Sema inaendelea kufanya vizuri huko nchi za watu, na watu wanaipokea vizuri. Ni watonyee tu siri bana, nimepokea email jana kutoka Brazil. Yeah. Kwa hiyo ikifika wakati mzuri nitawaambia email inahusu nini, lakini ni email nzuri kutoka Brazil. Unaweza ukashangaa nikaenda kushiriki zile movie za Kibrazil zile, au sio bana? Na kina Diesel, au sio bana? Unamjua Vin Diesel?
Diesel au petroli?
Eti Diza wewe niko serious unajua.
Sasa uko serious?
Au sio bana? Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa support yenu. Nashukuru sana na Watanzania waendelee kutusupport ili tuweze kuyafikia malengo. Msisahau kuja kuniuliza email ilikuwa email ya nini. Asanteni sana. Karibu Chari.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.